Uongozi wa timu wa Simba Sports Club, yaani wekundu wa Msimbazi, wameweza kutoa taarifa kwa umma. Taarifa hii kwa namna moja ama namna nyingine imekuwa ni taarifa mpya kwenda kwa mashabiki wote wa klabu ya Simba. Sasa kabla sija kusomea taarifa hii kama tulivyoichambua na kuipata hapa, nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia muda huu kuweza kugusa maandishi yenye wino mwekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau kubofya alama mbili za kengele ili usiachwe na kupitwa na miendelezo ya habari muhimu za michezo pamoja na dondoo zote kila siku. Habari hii ambayo imeweza kutoka ama taarifa hii kwa umma hasa kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba na watu wote waliokuwa karibu na Simba ni kwamba mchezaji nguli wa muda wote wa Simba, hapa namzungumzia Shomari Kapombe. Kapombe ni miongoni mwa wachezaji ambao wameitumikia Simba kwa muda mrefu mno, na ukizungumza wachezaji nguli na ambao wamekaa muda mrefu kwenye game, naweza nikasema ni GOAT wa magriti of all time, greatest of all time katika upande wa Simba huwezi kumsahau mchezaji Shomari Kapombe. Amefanya mengi makubwa na amefanya mengi mazito na ambayo yatakumbukwa zaidi kwa upande wa Yanga, na ukitaja historia ya Simba itaendelea kukumbushwa zaidi katika haya ambayo yameendelea na kutajwa humu. Sasa Shomari Kapombe ameonekana kama kutaka kuondoka na kuvunja mikataba na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo basi mambo yamekuwa ni mengi mno, mambo yameonekana kama kuiva na baadhi ya watu kuonekana kwamba mchezaji huyu ni wa kwao, inakuwaje mapema hivi anawakimbia na kuondoka kwenda kwenye klabu ya KMC.